Mungu alituma Yesu ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee, kila amwaminie asiwe kwenye himaya na mikono ya shetani tena. Kila amwaminie asiishie kwenye jehanamu ya moto. Kila amwaminie apokee uzima wa milele.
Kila mahali uliko, kila mahali uliko, kila mahali uliko, kila mahali uliko, omba, omba, omba kinyume na hizo roho, omba kinyume na hizo roho, mamlaka za shetani, mamlaka za shetani zinazopingana na wewe kupokea maisha mapya, zinazopingana na imani yako. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu ziondoke, omba kwa jina la Yesu ziondoke, omba, omba, omba. Kwa jina la Yesu, kila mahali katika mwili wako ambapo kulikuwa na maradhi, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amekupa nguvu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tembea, alafu utatembea bila fimbo yako. Utatembea kwa amani kwa jina la Yesu.
Nilikuwa katika kifungo cha magonjwa,
Unaumwa ugonjwa gani?
naumwa macho
Kwa muda gani?
tangia 2016 nilipokuwa.
Ukinitazama unaniona?
Nakuona ila anakuwa kama anavumba.
Nakuwa kama anavumba. Thank you Jesus. In the name of Jesus. Asante Yesu. Kwa ajili ya muda tulio nao, Yesu amekuponya na huo upofu kwenye macho katika jina la Yesu. Sasa navunja hiko kifungo. Hiki ni kifungo. Roho wa Mungu nguvu zake zitakazokivunja na hicho kifungo cha upofu kimeishia. Katika jina la Yesu Kristo naamuru hicho kifungo kikatike kwa jina la Yesu. Amen. Haya, simama juu. Amen. Nitazame. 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 Unaniona vizuri? Watazame watu wengine kule. Unaona tena vitu kama michanga kwenye macho. Sema, unaniona vizuri? Unaona tofauti? Yesu amekuweka huru. Huu ni ushuhuda ulio hai. Mungu akutie nguvu na akubariki. Waende kwenye tenti wale ambao wanasoma.
Oh, Jesus.
Ulikuwa uwezi? Hebu inama. Aya, nini kingine ulikuwa uwezi? Inama tena. Inama tena.
Piga kelele kwa ajili ya Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yes.
Mwanangu anakaa Holland Ulaya.
Mm.
Yaani ni mkali sana.
Mm.
Anaahidi kila mwaka atakuja kununulia nyumba anunulie. Yaani ni mkali, nitakuja kununulia hasemi.
Mm.
Yaani ahadi zake zinakuwa sio za kweli.
Mm. Mm.
Alafu tangu mwezi wa 4 mwishoni nilikuwa nimwambia nitumie hela, akaniambia mimi sina hela, akaniblock. Sasa nilipokuja
Mtoto wako huyu akambloku. Naamini kwamba tunasikia anachosema. Mtoto wake ambaye amemzaa yuko Holland, mkali, akimwambia habari za kwamba amsaidie hiki, hamsaidii hadi anamblock kwenye simu.
kabisa. Kaniblock kabisa tangu mwezi wa 4 huo mpaka yani majuzi nikaja hapa mimi nalia najivuta miguu inaniuma. Sasa nilipoambiwa hapa kutoka nyumbani, ameandika message kaniambia mama hela ipo benki kachukue hela.
Mm. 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 Huyo ni nani?
Nilimshangaa Mungu.
Huyo ni nani?
Kaniambia baba nimesharusha hela, nenda benki ukachukue Jumatatu hela.
Ni piga makofi kwa Yesu.
Nikasema Mungu wa ajabu sana. Alafu ameniambia sasa mdogo wake ameniambia mama, dada amesema nipige picha nyumba nimrushie huko atakuja kununulie. Nikaanza kulia usiku, naona kama naota. Nikasema Mungu wa ajabu sana, upige picha mrushie nyumba. Dada na mimi ameniandikia message huku. Nikasema asante Mungu, tena kumshuhudia Mungu, Mungu alionitendea, asante Mungu.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu. Unataka Yesu akufanyie nini?
Mimi hapa na mtoto anaishi Holland, wa kike, ana hela nyingi sana, anatapanya tu. Akisema ngoja nikanunulie mama nyumba na pesa milioni 100. Akija huko natapanya kwenye mambo ya disco, ananiacha kwa nyumba za kupanga, natapanya tu. Roho inaniuma sana.
Wewe unataka Yesu akufanyie nini?
Mimi nataka mwanangu akija na hela anunulie nyumba.
Sema.
Naitwa Mwanaidi, nakaa hapa Chamazi.
Mm. Karibu.
Jana nilikuja nikamwelezea mchungaji matatizo yangu, nikamwambia mimi ni mjamzito, pia nasumbuliwa na kwikwi na presha ya macho, na pia mtoto wangu anaumwa sukari.
Mm. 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 Mm.
Ilimwanza ghafla mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, yani mpaka ukimwona hauwezi kuamini kama ndio yule.
Mm.
Haya, jana nilivyokuja, unajua nishahangaika kwa wachungaji wengi sana, lakini sijapata mafanikio wala dalili ya kuonesha mafanikio.
Mm. Mm.
Jana nilipofika hapa nikaombewa, nikawa na imani pia na nikaokoka pia.
Mm. Amen. Pigie Yesu makofi.
Ila jana cha ajabu haijawahi tokea ndoto kama hii niliota jana. Na pia jana nilimwambia mtumishi kuna ndoto naota kuna watu wananijia na nguo nyeusi.
Mm.
Jana nimelala na mwanangu kalala mwishoni, mimi nimelala mwanzoni.
Mm.
Nilikuwa naona ni kama ni kweli, lakini inanijia kwa njia ya njozi.
Mm.
Nikaona kuna mtu anainuka katika umbile la mtoto wangu yule mwenye sukari, alafu anakuja upande wangu.
Mm.
Sasa naangalia anakuja kwenye upande wangu, alafu anakuja ananishika kwenye tumbo langu.
Mm. Mm.
Nikaa nasema huyu ni nani? Sasa nikiangalia mavazi ya mtoto wangu, mtoto wangu amelala.
Mm.
Nikaa yule mtu napambana naye.
Mm.
Nikajikuta nimeinuka, nimesema kwa jina la Yesu. Sijui kuomba, lakini jana ilinikuta imani ya kuomba.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Nikajikuta ninaomba, yule mtu akadondoka. Kidogo nasikia mamangu mkubwa ananiambia, Mwanaidi kuna nini? Nikamwambia mama mkubwa njoo uone na ushuhudie. Kipindi anaingia mama mkubwa anashuhudia na yeye. Anaona kama kuna mtu naye yuko chini kalala. Pia ana mavazi ya mtoto wangu ambaye huyu mwenye sukari. Ila akiangalia mtoto wake mwenyewe ndo kalala, yule alokuwa chini ni nani? Naangalia dirishani, maana madirisha yetu haya vioo. Naona nje kuna watu wamevaa makaniki meusi wako wanne. Katika wale mmoja wao naye kalala chini, na maanisha kwamba ule mtu amekufa. Nikaa najiuliza ili ni nini, sijawahi ona. Alafu wale watu wamekasirika, wanaangalia dirishani kwangu, kuna mama kama anataka kupaa kuingia kwenye kile kioo. Nikajikuta tena naendelea kukemea. Mungu alinisaidia tokea hapo, nashukuru leo tuko vizuri.
Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi mengi kwa Yesu.
Umesikia dada? Usirudi nyuma. Usirudi nyuma.
Amen.
Nimesema kwamba yule ambaye umemkiri ndiye anayetawala ulimwengu wa roho.
Amen.
Wale wengine wote ukiwa naye watashindwa mmoja baada ya mwingine.
Amen. Na amen.
Amen. Na misiba yako yote imeisha.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Katikati.